Mchezo umemalizika wa Mkango Rede Cup na kama vile mmeibuka na ushindi wa kishindo, ushindi wa chupa 10 kwa chupa 7, ukiwa kama kiongozi wa Katari Kilalu Rede Cup. Unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Salma Hussein Shabani, ni kocha wa Rede ya Kilalu.
Sawa, mchezo umemalizika na mmeondoka na ushindi kwa kwenda hatua ya fainali. Unawaambiaje wana Kilalu?
Nawaambia wana Kilalu na wadau wote wasichoke, wajitokeze. Wajitokeze, sisi ndo wadada wa Katani wa Kilalu. Na pia hata hao ambaye tuliowafunga na washauri wasife moyo, michezo bado inakuja, kwa maana hiyo wasife moyo, Mungu atawasaidia.
Unawaambiaje wana Kilalu kuelekea fainali?
Wana Kilalu nawaambia wakae mkawakula, kombe la kwetu lazima tulichukue.
Je, inakupa taswira gani mmepoteza mchezo mmoja tu kwenye hatua ya makundi ambapo mlifungwa na Magome, na leo hii mmeenda hatua ya fainali, katika michezo yote 7 mmepoteza mmoja, unasemaje?
Mchezo kupoteza kwa Magome sio ni kitu labda tuseme ya niseme ni cha ajabu, hapana. Haiwezekani mchezo uanze mpaka umalize bila kufungwa, iko kitu hakipo. Lazima mchezo mmoja tumepoteza.
Neno moja kwa mheshimiwa diwani kuanzisha mashindano haya.
Kwanza tunamshukuru mheshimiwa diwani Mkango oe! Tunamshukuru kwa kutupa changamoto hizi, na leo tuna furaha na tunaamini hatumwangushi. Hili kombe alikataa kusema kama la Kilalu, lakini hili kombe ni la wana dada wana Katani wa Kilalu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.